Sifahamu kwa upande wako fashion utakuwa unaidefine vipi, lakini ukija kwa upande wangu fashion ni mfumo wa kuvaa, kuishi au kuwasilisha muonekano wa mtu ambao unabadilika kulingana na wakati. Sasa kama wewe ni mtu ambaye unapenda fashion na unapenda kufuatilia lifestyle za mastaa mbalimbali, hopefully utakuwa unafuatilia fashion ambazo anazivaa Irene Uwoya, mama mchungaji, hasa kwenye fashion ya miwani zake. Kuna mastaa wengi sana hapa Bongo ambao wanavaa miwani na wanavaa miwani kali sana, lakini ukienda kwenye page ya Irene Uwoya kuna vitu nakwambia utakutana navyo mpaka wewe mwenyewe unaweza ukashangaa, yani hizi ndo fashion za wapi, zimetokea wapi? So nataka tu scroll kidogo kwenye page ya Irene Uwoya tutazame fashion za miwani ambazo huwaga anazivaa, then utaniambia hapo ushawahi kukutana nazo wapi na unakubaliana na fashion ambazo anazivaa mama mchungaji za hizi miwani. So nitaanza kuizungumzia hii. Hii ni miwani ambayo aliwahi kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na by the way niliona hata kwenye sehemu ya comment wengi walicheka kutokana na hiyo miwani ambayo alivaa. Baada ya kuiona nikajiuliza, sasa hizi miwani Irene waga anaenda kiwandani, anahitaji material, anawaambia wamtengenezee miwani za aina fulani, au hizi miwani anazipata wapi? Kwa muonekano wa miwani ina kama mikono hivi ya mtu, yani imetengenezwa ni mikono ya mtu kama imenyooshwa hivi, like vidole vipo, kucha zimepakwa mpaka rangi. Sasa miwani kama hii huwezi ukaivaa sehemu ambayo ina watu wa heshima, yani imekaa kama kitoto, yani miwani ambayo inaweza ikavaliwa na watoto wadogo ikaenda kwenye michezo na vitu vingine pia. Lakini kama unaniambia fashion, sawa, kwa sababu fashion kama nilivyosema ni maamuzi ya mtu. Sio inawezekana ikawa ni fashion. Irene aliamua kutupigia hayo mapigo. Niliona hata comment ya Babu Tale alimwambia mama mchungaji, hapa unachokifanya unakijua mwenyewe. Yani kiasi kwamba niliona wengi walicheka kwenye hii style ya miwani ambayo alivaa. So hii miwani bana ni hapana. Kuna hii miwani nyingine ambayo alivaa ilikuwa ina design ya copper na rangi yake ilikuwa kali. Sasa hii miwani ni kali sana, na kitu ambacho nilikipenda iliendana na hiyo outfit ambayo alivaa kwa chini. Sasa I don't know kama ilikuwa ni dera au ni gauni, sijui ilikuwa ni muundo gani, lakini ilikuwa ni kali kinoma noma. Na unaona Irene sometimes anakuwa na rangi kama ya brown, so na miwani na nguo ambayo alivaa ni vitu ambavyo viliendana kabisa. So kwa staili hii ya miwani tunampa echo, ilikuwa kali kinoma noma, lakini ile ya kwanza hapana. So kuna hii nyingine pia, hii ilikuwa na design ya makopa kama ile ya kwanza, lakini hii design yake ilikuwa tofauti kidogo. Hapa katikati kama ina mistari ambayo imepita, lakini ukiangalia iliendana na outfit ambayo alivaa kwa chini pia. Hii siwezi kuiwekea comment sana kwa sababu kuna namna inakuja kama mbaya, inakuja kama kali. So hii fashion unaweza kuniambia kwa upande wako wewe umeichukuliaje? Hii miwani ni kali kwa upande wako au imekaa hovyo? So niandikie hapo. Hii sitaijudge sana, sitaizungumzia. Tuendelee kuscroll kwa sababu Irene kwenye page yake yeye waga anaposti picha za miwani kwa 100%. Kuna hii nyingine ambayo ilikuwa ina kipepeo. Hii ni kali kwa mtazamo wangu, namna ambavyo nimeiona ni kali kinoma noma, kwa sababu ipo kawaida, unaweza ukaivaa kwenye mtoko wowote, kwenye nguo yoyote unaweza ukaivaa. So hapo alikuwa amepiga jacket na outfit nyeupe ndani, iliendana kwa sababu inaonekana ni miwani ambayo ina fits kwenye muonekano wa vazi lolote. So ni miwani kali sana ambayo alivaa hapa. Kwa upande wangu hii nampa 5 ya 5, kama basi max itakuwa ni 5. Hapa alikuwa anatembea, nadhani ilikuwa inaonekana vizuri kabisa, unaweza kaona inaonekana kimadam fulani hivi na classic kabisa. Na nadhani hii inawezekana ikawa ni miwani ambayo ameiposti sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, japo inaonekana vazi ni moja, lakini kaiposti kwa namna tofauti tofauti. So ni miwani ambayo inaonekana pia anaikubali mwenyewe kwa sababu kaiposti sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa bwana, kuna hii ambayo imekaa kama dola hivi, nadhani kuna sehemu ambayo atakuwa ameiposti vizuri, ni hii hapa, imekaa kama dola huku. Do I say Irene, I don't know hizi miwani anazitoa wapi, kwa sababu tunafahamu mastaa wengine wa kike ambao wanavaa miwani lakini wanakuwa na style tu za kawaida, kama Wema waga anavaa miwani sana, lakini kwa upande wa Irene ipo tofauti. So hii miwani ipo na rangi ya fedha kabisa, lakini iko na rangi ya gold. So gold hii ambayo ipo imepigwa na dola.
Dola zile pesa za Kimarekani, ile alama yake ya utambulisho wa dola ndo waga inakaa kama hivi. So ni miwani ambayo inaonekana ni classic sana. So sijui na sifahamu miwani kama hizi waga anazitoa wapi, kwa sababu inaonekana kama ni gold, pure gold. Sema siwezi kuthibitisha moja kwa moja kama ni pure gold, lakini inaonekana ni kali, ilikuwa na theme kali. Nimeelewa udhui la hiyo miwani ambayo alivaa. Lakini ukiachana na hiyo ambayo nimekuonyesha hapo, kuna hii miwani ambayo ilikuwa ina kama saa ndani yake, then kwa huko chini kuna urembo ambao ameuweka. Unaweza kuona kuna saa ambayo imepita kwa ndani, then kuna urembo ambao umepita kwa chini. So hii ilikuwa inawakilisha saa. Yaani ni kama Irene alichokifanya, yeye ameamua tu kuja na style yake ya tofauti ya fashion za saa. Niliona kuna mmoja akaandika, kwani hizo miwani si unaona hadi kesho? Huyu mwingine akamwandikia too much technology. So as you can see namna ambavyo watu wana react kwenye posti zake ambazo zinakuwa zinaonyesha muonekano wa miwani. Nadhani hapa unaweza ukaiona vizuri zaidi. Hapa alikuwa amechukua video tofauti na ile picha ya mwanzo, lakini ukiachana na hiyo kuna nyingine ambazo amezivaa. Nitakupitisha kwenye posti ambazo ameposti miwani tofauti tofauti. Sasa kuna hii bwana ambayo ngoja nikuonyeshe hapa, ambayo inaonekana vizuri kabisa. Yeah. Hii miwani ni ya jicho moja, yani kama wale makapteni wanaitwa makarapina, sijui unaweza ukaona namna ambavyo inaonekana hapa. Wala inatoka hii, nataka nikutafutie vizuri hapa uitazame hii miwani ambayo kiukweli mimi mwenyewe ilinishangaza. Irene hapa, Irene kuna time waga anatukosea sana ise. Hasa miwani kama hii unaweza ukaanza kucheka wewe mwenyewe, miwani ya aina gani ambayo ameivaa. So unaweza ukaona, japokuwa hii post kidogo ina mambo mengi, sitaiacha kwa muda mrefu, lakini nadhani umeiona miwani ambayo alivaa hapa. So kuna hii ilikuwa inaonesha no, yani no, hapana. Ni moja kati ya miwani ambayo imetengenezwa kawaida, lakini ni classic. Kwanza ni kazi sana kupata miwani kama hizi, kukutana nazo dukani. Nadhani kuna mtu ambaye waga ni designer wa Irene kwenye swala zima tu la kumtengenezea miwani. So ukiachana na hii miwani ambayo ilikuwa na theme ya no, hapa alivaa tu miwani ya kawaida ambayo iliendana na style ya nywele yake, lakini kuna nyingine nyingi sana. Yaani ukipita kwenye page ya Irene miwani utakutana nazo. Kuna hii ambayo haina zile naniliu za kuweka kwenye sikio, zile ambazo zinashikilia miwani. Hii unaiweka tu usoni. So hii ni fashion nyingine ambayo alivaa ya miwani Irene, ambayo ilikuwa ina muonekano kama huo. Ukiachana na hiyo pia kuna hii nyingine ambayo alivaa, lakini hii ni shai kumuona msanii kama Nandy ashai kuivaa miwani kama hii. Unaweza kuona muonekano wake namna ambavyo upo, ni kama Batman hivi anaruka. Bana, natamani tupate Irene tuzungumze naye kwa namna ambavyo anatuonyesha hizi style zake za miwani, yani theme yake ni nini kubwa yani. So kuna hizi pia ambazo ni classic kali, zinaonekana kawaida. Unaweza ukapita kwenye page yake ukascroll, utakutana na posti nyingi sana zinazomuonyesha Irene akiwa amevaa miwani. So hizi tu ni baadhi ya posti ambazo nimekuonyesha akiwa katika mapigo ya miwani. So wewe pia unaweza ukaniandikia hapo kwenye sema comment ni miwani ipi ambayo imekuvutia zaidi kutoka kwa Irene Uwoya. Ukiachana na zote, kuna hii ambayo sijui ilikuwa yani ilikuwa ni miwani ya mikono. I say make sure subscribe button, order notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.